We Bimlole, Bimlole weye,
Hivi wakiambiwa jamani, wanawake waloolewa wenye wanamume tokeni mbele, na mimi Bimlole natoka kweli?
Bimlole, Bimlole,
Maana hapa sina mume, hamna mume hapa. Mwanaume anatoka mchana anarudi asubuhi, anakolala hakujulikani. Pesa zangu za pensheni marupurupu niliyopewa baada ya kustaafu anakula yeye kama yeye ndo alikuwa anafanya kazi. Kila siku ananitaka pesa, nampa pesa, nampa kila kitu anachokitaka, lakini hatulii.
Bimlole, mke wangu mpenzi,
Wewe usinipigie kelele mimi.
mke wangu njoo bana, mke wangu nimekumisi.
Usinipigie kelele nakuja.
Jamani, nishafika nyumbani sasa hivyo. Wifi bando lipo la kutosha. Tuendelee kutaptapu ndugu zangu, taptapu ya skrini, taptapu, tuendelee kufurahi. Huyu nani? Mwacheni, mwacheni, jina gani hili? Mwacheni Mchengente anasema heti sijawahi ona libabu lenye mindevu hivyo kama nywele za siri linalelewa. We mwacheni, we ni fala eh? Una hamu ya kublokiwa eh? Nitakubloko sasa hivi mwenda wazimu we. Tuendeleeni kutaptapu jamani. Nimerudi nyumbani hivi. Nimerudi nyumbani kutoka klabu, nimelala huko huko. Sasa hivi ndio nimerudi nyumbani alfajiri hii. Hapa wifi imelipiwa na mke wangu Bimlole, maisha bwere bwere, ni kuingia live tukutwa nzima. Tutaptapu. Huyu anaitwa Mr. Jonas anasema Happy New Year Mzee Zumbe. Heri ya mwaka mpya. Na wewe pia ndugu yangu, karibu sana. Huyu hapa anaitwa Makacha Msukuma anasema hakika usipo ya staajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mzee mzima komwe kama mashine ya kupigia ribiti, hauna tofauti wewe na mashine ya kukamulia mafuta ya alizeti. Yaani unajisifu kabisa eti mke wako kakulipia wifi. Wewe si fala, wewe fala babako wewe. Wewe Makacha Msukuma, fala babako. Kama umekuja na stress zako hapa, ondoka. Sihitaji watu wa hivyo kwenye live yangu. Sasa unataka alipiwe nani? Huyu si mke wangu mimi. Unajua tumetoka wapi mimi na huyu? Eh? Hizo sio stress zetu sie. Mke wangu ana fedha, wala hiyo sio shida. Kununulia mie wifi niingie live niongee na watoto wazuri. Hapa nikwambie DM imejaa watoto kiba. Huyu nani? Mwantumwe eh? Mwantumwe anasema Mzee Zumbe nimekumisi sana. Jana usiku nimekusubiri sana pale nje, kumbe ulilala club. Nisikutoka, nililala club. Nimekumisi pia kipenzi changu Mwantumwe. We Makacha Msukuma, koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako, mshenzi mkubwa we. Na kama live yangu imekushinda umechoka, sijakuita mie hapa. Nenda kanyonye kwa mamayo huko.
Wewe, hivi wewe Zumbe, ina maana wewe mwanaume umekosa adabu kabisa kwenye maisha yako. Yaani, imagine umetoka hapa mchana jana hiyo, umekwenda huko ulikokwenda, umelala huko, umerudi saizi asubuhi. Badala ya kurudi na jambo la msingi la kuniambia kwamba kwa nini umelala nje ya nyumba, unakuja kunitilia kelele tena hapa. Tap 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 tap. Hujamaliza tu huko ulikokwenda.
Mke wangu Bimlole, mie wala sijarudi nyumbani hapa kugombana na weye. Sijaja tugombane, ndio nimelala klabu, nimerudi saa hizi asubuhi, lakini nina taarifa njema nataka nikwambie. Nimefikisha followers milioni 1 katika mtandao wa TikTok. Sasa nataka nitengeneze party, niweke party ya kusherehekea na mashabiki zangu kunifikisha hapo katika milioni 1 kama babu wa TikTok. Sasa nilikuwa nakuomba mke wangu, kama unaweza kwenye hiyo party wewe ukichangia milioni 5 tu zinanitosha, niandae party kubwa, ni enjoy na mashabiki zangu mie.
Ama kweli za mwamwa ni za mwamwa tu na litabaki kuwa za mwamwa miaka yote. Yaani unavyoongea hivyo Zumbe na nilivyokelekwa mimi ni sawasawa na kuona kama lile domo lako linavorukaruka, naona kama lile shimo la choo vile vyoo vya kijijini ambacho hakijafunikwa. Linatema, linatema vibaya mno. Zumbe, sitaki kusikia kuhusu mambo ya pesa. Kila siku wewe nakupa pesa wewe. Kila siku nakupa pesa wewe mwanaume. Jana nimekupa milioni 1. Umeipeleka wapi? Hela hizo unapeleka wapi Zumbe? Halafu leo tena unakuja unaniambia unataka milioni 5. Hivi unadhani mimi pesa zangu ni za kufyokola tu namna hiyo na kukupa wewe?
Asa mke wangu Bimlole, hebu acha basi kunifokea kama mtoto mdogo.
Mi ni mtu mzima, matumizi yangu ya fedha nayajua natumia kwa kitu gani, na siwezi kutumia pesa kwa vitu ambavyo visivyokuwa vya msingi. Ndio maana nimekwambia hapa, nimekuweka wazi, nahitaji milioni 5 niweke pati kwa sababu ya kusherehekea na watu. Nimefikisha followers milioni 1, mke wangu, si jambo la kufurahi hilo. Nishakuwa superstar, watu wananifahamu mie.
Hivi mimi nina mume au nina kibenteni? Sasa una tofauti gani na kibenteni mzee Zumbe? Na umri huo kweli unakuja kulialia kwa mke wako unataka hela. Kila siku unalialia hela, kila siku wewe unataka pesa wewe mwanaume. Jamani, waya ukitafuta kikaka kidogo kidogo hivyo hivyo pia shida kwenye pesa. Hata wewe mbabu pia hivyo hivyo tena pia shida kwenye pesa. Mbona unanitesa wewe baba? Angalia mimi nilivyokonda. Nimekonda kwende kwende, kila siku matatizo, vurugu hapa ndani. Ah, nachoka.
Sasa hujanijibu, pesa ya pati unanipa hunipi mke wangu?
Siku ambayo utakuja kunipa faida ya TikTok, matunda unayoyapata huko TikTok, ndipo nitakapokupa hizo pesa. La, sasa hivi siwezi kutoa hata senti 5, maana sioni hiyo faida ya TikTok.
Ah, kula nina. Basi wacha nifungashe vilago niondoke. Sina thamani tena kwako wewe mwanamke.
Ko anaondoka. Zumbe, we Zumbe, hebu tulia we mwanaume, shida si milioni 5 tu.
Ndiyo.
Haya, nakupa hiyo pesa.